Okengo Matiang'i.
Naivasha. Haya, asante. Naivasha, hamjambo? Hamjambo tena. Haya, ngoja tusikizane tafadhali. Ngoja, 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 ngoja. Haya. Harambee! Harambee! Tuko pamoja. Na munisikize kwa dakika moja. Wananchi, nawaomba tafadhali, Naivasha hii vile tulivyo hapa ndio sura kamili ya Kenya. Kila Mkenya ako hapa. Wakati huu wa uchaguzi, tunataka kuwaeleza serikali, sisi hatutakubali kugawanywa. Tunataka kukaa pamoja kama wananchi wa nchi moja na mapenzi. Mmekubaliana? Na tena pia mimi naunga mkono yale ambayo yamesemwa kuhusu haya mashamba ya serikali, wakubwa wa serikali wamechukua, na ninaahidi kwa niaba ya wale wengine tuko nao hapa kwamba ikifika wakati huo tukichukua serikali, tuta cancel allocations hizo zote, mashamba yarudie wenyewe. Mnakubaliana na mimi? Tatu, tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii kwa sababu kazi ya kuongoza na kupanga maendeleo imewashinda. Sababu tuko na shida kwa elimu, kweli ama uongo? Tuko na kweli ama uongo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba ni wakati wa kubadilisha hawa waende kabisa, kabisa, kabisa? Harambee! Na viongozi wengi wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ambaye ako huko, na pia viongozi wenu wa pande hii wengi, Mheshimiwa Angel Mbuthia, Bwana Sack Kinuthia, Bwana Jackson Ngoima, Dan Mwangi na wale wengine ambao wako hapa, viongozi kama Salome Gikonyo, Wakili Wairegi, Anthony Ngure, Philomena Njeri na wengine wengi. Tuko pamoja na tutaandamana na wenzetu. Na pia nimeandamana na Senator Richard Onyonka na wale wengine ambao ni viongozi tumekuja hapa. Chairman wetu wa Jubilee, Mheshimiwa Kemosi, Bwana Eric Changanya kutoka Nairobi, viongozi wetu wote, hata Mheshimiwa Asanyo na wale wengine. Asante sana, na tutazidi kuungana sisi wote pamoja. Mwenyekiti wetu kutoka Kiambu na naibu Secretary General wetu Bwana Sack Kinuthia. Asanteni sana. Thank you very much.
Haya. Asante sana. Tuko